Siku ya tatu niende kwenye interview. Wao washafanya research zao, washapiga simu kwenye kampuni zile nilofanya na zingine nikaongezea tu pale. Wao wakabahatika tu kupiga mbili na nini, wakabahatika kwenye kujua jamaa mfanyaji kazi mzuri tu na nini, sema hawajagundua maswaibu yangu, si unajua na mapungufu yangu hawajagundua.
Mm. Mm. Mm.
Nikaitwa kwenye interview kama kawaida. Kuitwa kwenye interview na nini ile, nikaperform vizuri interview yangu vizuri, nikaperform vizuri.
Mm.
Namaliza kuperform vizuri kwenye interview yangu, basi naambiwa bwana, kesho uje kazini. Basi kuja kuanza kazi kesho, nakuta pale vitu vimeandaliwa nini, uniform zangu nimeshapimwa size, overall nini, ladeki, buti, kofia la kichwani, kila kitu, si unajua zile complete, nakabidhiwa vitu vyote vipya, si unajua zile vitu vyote vipya.
Mm. Mm.
Naingia mule ndani sasa, naangalia mazingira mule, afu sasa meli pale ilikuwa sio yeye ni ya kutoka mbali, si unajua sio ya mule mule, ya kutoka mbali.
Mm. Mm.
Oya, ikifunga container mzee baba, tunasafiri hata miezi 3, 6, tuko kwenye maji tu sometime, si unajua yani tukitoka tu no, nimetoka nayo trip hizi mbili, yani ya kwanza tumepiga miezi 3, afu hiyo tumetoka tukaingia hapa Accra Senegal, tukakaa pale siku kama 5 hivi, ikashusha mzigo, ikatoka tena pale, umeona bwana, tukaenda Sierra Leone, ikatema tena mzigo, ikawa inapanda ikapanda mpaka Morocco huko ikapanda, si unajua ilikuwa sijui inabeba container zile, na hisi ndani kuko kusini sukari zile sijui yani inaenda inashusha afu inachukua empty inapakia, kuna baadhi za container zao inashusha, yani hivyo.
Mm. Mbili. Kuna nchi gani?
Tukakia tukiingia sehemu, wana hapa tutakaa siku 2 au tutakaa siku 5 mpaka ukimaliza kupakua tunaendelea. Mimi kama kawaida yangu ni kukikucha asubuhi, kwa ndani tunaishi kama nyumbani, yani kama familia, tunajua zile asubuhi kumekucha nini, unatoka nje kule unapanda juu, yani kama tuko nyumbani vile, asubuhi unapiga mswaki nini, unaangalia sasa hivyo, oya bwana, mimi naenda zangu kazini, umetoka kwenye room yako unaingia kazini kwako tena, ushavaa, yani tuna chumba chetu, oya nani kwenye meli la wewe.
Lakini story ya vile mele mwanzo hujatuhadisia kama ulitoka nayo, ulikuwa na uko pale pale ile ya mwanzo.
Ipi? Ya, ile si ya samaki ya pale pale ya kuvua samaki hapa hapa tu nje, yani humu humu ndani kwa ndani ya South Africa, ikitoka tu imekuja Debeni hapa, Richards Bay wapi, haina long distance.
Mm. Ndani kwa ndani. Mm. Mm.
Hii sasa ndio nifaidi vizuri sasa hii.
Mm.
Tukana hii tukitoka tuko tunaenda mbali. Miezi 3 mpo kwenye maji tu, lakini hii inaenda na kurudi tu hapo hapo nyumbani.
Mm.
Sio, unanielewa?
Mm. Mm.
Nafanya kazi jioni, narudi zangu nje mtaani, narudi zangu mtaani. Sasa hii nikitoka sometime ya kwanza, safari ya kwanza tu naambiwa bwana tunatoka long distance hapa, na hisi tutachukua miezi 3. Poko hela advance hapa namwachia na familia hela kweli. Kwa namwaga mchumba analia, sasa miezi 3 namwaga, lakini ndio hivyo tunafanyaje yani? Haina jinsi yani.
Mm.
Namwaga mama watoto, lakini naambia ndio hivyo sasa kazi yani.
Sasa hapo unapomwaga mama watoto hapo na yule askari mwenye nyota zake yule alikuwa akienda pale.
Hapo kuna
Eh? Hapo ndo kuna utata hapo.
hapo kwamba ni namwaga mama watoto afu na yule askari akija pale hotelini kunitembelea.
Eh. Eh.
Poa, unajua nini? Kuna vitu fulani umesikia Babu Seif?
Mm.
Unajua kuna vitu fulani kwenye maisha ukisema uweke uvijue maisha yatakuwa yaendi.
Uvijue.
Sijui umenielewa, au kazi utakuwa ufanye ukisema uwachunguze sana wa binadamu, sijui unanielewa.
Mm. Mm.
Yaani ili yako yaende, wewe tia chini ya carpet, wewe focus na mambo yako.
Mm. Mm. Tia kapuni.
Amini ninavyokuambia. Ukisema sasa wajajia hapo kazi hutofanya vizuri. Haijalishi mteja au sio mteja.
Mm.
Kazi hutoifanya kwa yani ukishapenda sana.
Aha. Twende kazi.
Ndio hivyo. Basi sasa ndio siku hiyo sasa yeye ndo long distance ya kwanza hiyo, namwaga bibia nini, tunaenda safari zetu ndio.
Mm.
Tukaanza Accra, Senegal, tukashusha mzigo, si unajua huku mazingira yetu yanaendelea.
Mm.
Na uhusiano na mwanangu kama kawaida.
Mm.
Mwanangu yeye yupo kwenye kampuni kile kile, wanaenda wanavua, mara wako Debeni, mara wako hapa, wao wakina Uche wanavua samaki.
Eh. Mm. Mm.
Kwenye kampuni ya samaki Sea Vest.
Mm.
Wao wanavua samaki, wameenda Richards Bay, ipo Teliza, wapi wana supply samaki mule mule South Africa.
Mm.
Mimi najiuliza, mwanangu mpo nchi gani? Sometimes bwana naambia niko nchi. Sasa nikiona tuna safari tu kama hivi, naenda na banka kabisa stock yangu ya kibabe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikibanka stock yangu na banka stock ya kibabe sometimes na gramu mpaka uzito wa 50. Nao. Sijui nani huo wa kuvuta tu. Oya na stock mpaka sometime moja yani ndiko naogopa rosto.
Nanunua stock sometime yote, na kisha bibie pale hotelini nimelipa hela miezi miwili mitatu, umeona, na wabankia banka la vyakula nini kila kitu, si unajua zile
Mm. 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 Kwa hiyo hoteli ilikuwa sasa uko unalipa randi ngapi sasa?
200 ile si ni 200 200, ile 100 100, ile kule 100 100, nikawa nachukua vyumba viwili ambao ndio 200.
Ile ya mwanzo ilikuwa randi 100 100.
Sasa hii ya 200 200 nikawa nalipa 200 200, yani ni 400 tena vyumba viwili tena sio 200 moja.
Mm. Mm. Mm.
Yafu hii iko vizuri na wifi nini screen, yani iko vizuri. 200 elfu kumi na ngapi, 36,000 hiyo bongo hiyo.
Mm.
Randi 100 17,000 sasa hivi.
Anasema ni kule mshahara.
Kule sasa kule sa long distance ile pale nalipwa 25,000 hii kampuni ya pili sasa, 25,000 kwa mwezi hiyo.
Mshahara 25,000. Ah. Mm.
Unajua zile basi akaona hii 25,000 hii ndefu. Kwa hiyo sometimes kuna ile 25,000 si ya mwezi, unagewa 15,000 kwanza kesha, afu na kuna marupurupu ya advance. Oa najikuta nanunua uzito mpaka wa 100, yani madawa nanunua mpaka 10,000, afu 5,000 ile nawaachia nyumbani kule. Yaani mimi nahakikisha tu na stock yangu, yani naipinga rosto isije ikanikuta ndani ya meli nikaja kutabika nikaumbuka.
Mm.
Bora niwe na stock yangu lakini ile hela niwe sina.
Mm.
Ndani sasa mule najua vyakula ndani vipo, kila kitu kipo. Mimi mchawi kula tu na sigara zangu, pakiti zangu mbili tatu basi.
Mm.
Wala nyingine nimewachia huko familia nini, na naongea na watoto wa chumba kama kawaida yani. Basi huku napiga kazi. Si unajua zile tumeenda Accra, tumeshusha mzigo, tumekaa pale siku kama kawaida yangu mzee baba, tunatoka si unajua tukisha
Mm. Kesi hujamfungulia jamaa yule ya
Siku sijamfungulia kesi wa nini, lakini yule askari kama nataka bwana wewe afungulie kesi kama si unajua zile fungulie, nikamwambia achana nao bwana, ya nini ya mambo wakati mimi mbala najipiga kwa mimi mwenyewe muona naona hivyo, mfungue kesi ya nini, tutakuja kusumbuana bure.
Mm.
Na afu tukija kusumbua kuanza kufungua kesi, mwisho wa siku hapa ndio itakuja kuonekana huyu bwana mimi fulani aliniuzia huyu, yani huyu mambo utakuja kwa hadharani.
Ah, mambo ya sasa. Ehe, twende kazi.
Utakuja kuumbuka bure ndani ya kesi.
Twende kazi.
Unadai chako afu na vile basi.
Twende kazi, twende kazi.
Kama zetu tupo zetu Accra, tupo zetu kama kawaida yangu nikishuka Accra, naingia zetu Uswahilini, si unajua zile oya Senegal nao kwa kina Sadio Mane huko.
Mm. Hatari.
Kuna vyuma huko, kuna watu huko, mimi mwenyewe mweupe.
Eh? Mm.
Kuna watu huko.
Weusi?
Kama chungu cha kupikia ugali, kama pila la gari.
Mm.
Kwa kina Sadio Mane huko, kwa kina Samuel Eto'o huko.
Mm. Mm.
Sio poa mzee baba huko. Sema mji wao Accra ndo mji mzuri uliopendeza kidogo, mchangamka, umeona bwana. Ndio tukifika lazima tuende pale, tunaenda kwenye viklabu klabu vyao, tunakula bata sometime wiki pale siku 5, tukishusha mzigo tukipakua mpaka siku hapo tunaondoka, tunaingia nchi nyingine. Si unajua zile. Tukifika tunatia kambi kama kawaida, tunachukua hoteli. Wote wafanyakazi wa oya mule hii meli hapa ya pili tulikuwa wafanyakazi saa 34. Wafanyakazi tu ndani ya ile meli tulikuwa 34. Wafanyakazi tu. Machifu jikoni kule tulikuwa tupo 8. Tunapokezana. Wanne tunaingia, wanne tunatoka. Wanne tukiingia, wanne tunatoka.
Mm.
Zamu yetu wanne tukimaliza tunapumzika siku zetu 3. Afu wanaingia tena wanne tunapumzika. Yaani tunapokezana yani wanne wanne yani shift zetu. Basi. Oa meli tuko oa we, yani sio poa, tunaishi yani kama familia yani, tunajua umetoka umemtembelea mwenzio floor ya juu kule, vyumba vyetu, maskani zetu. Yani tunaishi kama hivyo yani, tunajua zile kama nje yani, lakini tuko ndani ya maji yani. We hadi la yani tukiingia sasa tumefunga nanga, tumetia nini, tumeweka baba nanga nchi fulani. Bwana yeye kapteni anatuambia bwana hapa mpaka nahisi tutashusha kwa muda wa wiki hapa. Basi poa, tukienda kuchukua hoteli kule, kila mmoja tutamlipia wiki wiki mpaka tutakapomaliza hapa. Kwa wewe unataka wote tunachukua hoteli moja. Hiyo hiyo tukawa tunakaa hiyo hiyo mpaka tunamaliza, tunaondoka zetu. Basi pale asubuhi sasa kukikucha, mimi uswahilini kidogo, nimechukua Uber pale, nipige piga misele bana, na ugonjwa wangu kama kawaida.
Mm. Upo ugonjwa wako.
Ugonjwa wangu upo.
Haya, wakati anasema ugonjwa wake upo, lakini pia tunasema kwamba Subiri kwa kidogo bado. Subiri kidogo dakika moja. Tunakumbusha wadau wetu, kuna wengine walikuwa wanauliza, je, dada atasafiri kwa basi au atasafiri kwa usafiri gani? Dada yetu atasafiri kwa basi. Nadhani kwenye basi kutoka Mwanza pale mpaka Dar es Salaam, nadhani nauli ni shilingi 75,000 kitu kama hicho, sikumbuki, lakini nadhani 75,000 au 80,000. Sasa kutoka Sengerema mpaka kufika pale Mwanza mjini, kutoka Mwanza mjini pale kuja zake Dar es Salaam kidogo pale itakuwa nauli itakuwa ni kubwa sana, ambao at least kama akapata kama kwenye 150,000 hata 50,000 akaachia watoto wake pale nyumbani, kwa sababu ana watoto 7. Yani tukapata kama nauli ya 150,000, yani kwenda na kurudi 150,000, ina maana itakuwa ni 300,000.
Yeah, na kurudi.
Tukipata kama nauli ya 300,000 au almost 400,000, ambao anaweza akaachia watoto wake vizuri, ili akaja akapiga na sisi story ili kutuhadisia na maisha yake jinsi alivyokuwepo. Kwa hiyo tunaombeni sana wadau wakubwa mbalimbali, unaweza kupromote dada yetu.
Ya, kweli kabisa.
Ongea.
Kweli kabisa. Ngoja kidogo na mimi nipe fursa kidogo ya kuongea. Bwana, ndugu zetu, jamii na familia kwa ujumla, unaona bwana, ndugu zetu wa Tanzania wanaosikiliza kipindi chetu, au sio bwana, cha maisha ughaibuni. Unajua kipindi chetu hichi tupo katika kusaidia jamii na ndugu zetu waliopitia yale maisha ambayo yani sio ughaibuni tu, sio nje ya nchi tu peke yake, hata hapa hapa wapo watu waliopitia zile hard time, yani yale maisha fulani ambayo mtu amejikuta anaingia mpaka kwenye vilevi fulani kwa sababu ya kitu fulani. Sio lazima uwe mteja tu wa kuvuta madawa ya kulevya, hata pombe yenyewe kuna watu wako addicted kwa pombe, yani mtu hajanywa pombe mpaka anatetemeka yani bila pombe.
Tuendelee kwa dada kwanza basi, tupromote dada
Sasa yeah, vitu kama hivyo. Sasa dada akajikuta yeye mwenyewe pia kaja kuingia kwenye vile vitu kutokana na vipi na hali ya kimaisha aliyoyapitia. Sasa ndugu zangu, nakuombeni bwana, tumsaidie dada yetu kwanza, na yeye mwenyewe pia aje tumsikilize aliyokutana nayo, aliyoyapitia kipindi kile yupo katika hali yake toka alipozaliwa mpaka kumaliza, mpaka kufikia usichana wake, mpaka pale alipofikia, mpaka sasa hivi. Dada yetu yuko Mwanza Sengerema, yuko Sengerema, anatakiwa afike pale Mwanza mjini, afu akifika sasa pale Mwanza mjini anatakiwa achukue na basi pale aje mjini Dar es Salaam.
Sengerema.
Sisi tutampokea, tutakuwepo naye dada yetu na mtamsikiliza, tutakuwepo naye kama kawaida yetu. Tupo kwenye group yetu kule la kuchangia na namba zipo juu hapo. Kwa kule kuna watu wetu wa TikTok, namba ipo juu mwisho 34 ile pale, ipo kwenye screen pale, unapiga short screen utaiona namba, jina itakuja Seif Suleiman. Jina itakuja Seif Suleiman. Basi tumchangie dada yetu na yeye aweze kuja kutoa story yake ya maisha yake.
Maana amejitolea kuja kutoa story ili watu kuelimisha pia.
Ili watu kuelimisha pia.
Kwa hiyo inahitajika mchango wa nauli almost kama tukapata kwenye 300,000 400,000, ikizidi sawa, kwa sababu nauli ya kutoka Mwanza maana hapo kunahitaji chakula. Maana nauli peke yake inaweza labda shilingi 75,000 nauli 75,000 bado kutoka Sengerema mpaka kuja pale, na hata nyumbani aachie watoto chochote kitu ili aje kutuhadisia pia sisi.
75,000, kweli kabisa. Yaani 75 au 80, mpaka kuja pale mjini aache chochote kitu ya kweli kabisa. Of course ya.
Na kuna kitu kingine labda cha kuendelea cha kuzungumza, labda
Kitu kingine tu mimi naendelea pia bado kudili na vijana, naendelea tu kuwasihi vijana wenzangu, umenielewa bwana, kutokana na hali yetu ambayo tunakuwa nayo.
kumwaga moto.
Umeona? Vijana sasa hivi wanaingia kwenye mambo kama haya ya kutamani vitu vikubwa nje ya uwezo wao. Umenielewa? Yaani zipo njia nyingi sana za vijana kupotea by mistake. Yaani wewe unaweza ukajiona hamna akiweza, afu humo ndo ukaja kuteleza. Sijui umenielewa vizuri. Ukamwamini Babu Seif afu huyo huyo akaja kukuteleza sometime hata sio yeye, watu wakampitia yule yule.
Akaja
Sijui umenielewa vizuri?
nimekusoma mwanangu.
Watu wakampitia yeye Babu Seif. Mimi sina muamini mwanangu. Hawezi kufanya lolote mwanangu, man to man, yani namwamini yeye hivyo, mwanangu Uche namwamini yeye ndaki ndaki ndaki. Sasa watu watampitia huyo huyo Uche kuja kukuharibu wewe.
Kama Pili watu wanavyomtia Pili
Kama umeona sasa hivyo, wewe unataka uwe superstar na nini, mwisho wa siku watu wanampitia bidii, mwisho wa siku unakuja kuharibu vyombo vyote, yani tafulani hadharani.
Kuna msanii wetu mmoja anapenda kumuita P Diddy, T Diddy.
Kididi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaishia hapa, msisahau kusubscribe pia na msisahau kuchoose na kucomment pia.
Yeah man, tuko pamoja na Tyrese hapa tunamwaga moto. Kwa hiyo msisahau hicho kitu kuchoose na kucomment.
Choose na comment, yeah.
Kwa hiyo kwa leo tunaishi hapa kwa watu wa YouTube, lakini tunaendelea kwenye TikTok pia.